Sisi ndio maadui wa sisi. Tusikae tukaangalia mtu mwingine kama ndio adui yetu. Ndani yetu kuna experience nyingi sana tumepita kwenye maisha. Ndani yetu kuna matukio mengi sana tumepitia, na bahati mbaya mengi yamejenga hisia chungu kidogo. Kwa hiyo wengi tunapenda kutoka, tunapenda kufanya, halafu tunapokwama tunaangalia, tunaanza kuangalia nani tumshushie banda bovu. Mi naomba niseme hivi, kama una simu hapo, hebu twende kwenye kamera, hebu fungua kamera yako kama una smartphone, fungua kamera. Sawa. Naomba uchukue selfie ya kwako peke yako, chukua selfie tayari, eh? Halafu huyo uliyempiga picha huyo ndio adui yako, huyo ndio shujaa wako, huyo ndio mpambanaji wako. Kwa sababu unapofika kwenye uoga, huyo ndo anakwambia uwezi wewe. Ni kisauti ambacho kilipandwa zamani, lakini yeye ndiye anayepaza sauti leo. Ukifika kwenye kupambana, yeye ndo anayekutia nguvu ya kupambana. Sasa mimi leo najaribu kuweka balance ili wakati akikwambia huwezi, umwangalie vizuri, alafu mwambie achana na mimi, mimi naweza. Sawa. Unapomtafuta wa kumlaumu, naomba nikwambie mpenzi wangu, kama kuna mtu ndani ya moyo wako unamlaumu kwa kufeili kwako, naomba nikuombe rudi kwenye selfie, kwa sababu chochote kilichotokea, awe amekupiga namna gani, wewe ndiye uliyemruhusu akudhoofishe. Tunasema hivi, kibinadamu tuna maamuzi mawili tu. Tuna namna ya kuchagua kuwa disappointed na kuna namna ya kuchagua unasema a, mimi hili bana, hili aliniangushe. Kwa sababu ndani ya sisi nafsi zetu kuna madhaifu, sawa? Yale madhaifu ndiyo yanayoleta nafsi lawama. Wewe ni mvivu, sawa? Wewe ni mvivu, lakini utalaumu hela haziingii. Unaamka saa 4, una biashara uliotengeneza, hautoki asubuhi, bado unalaumu kwamba unajua mimi mume wangu, mimi mpenzi wangu hanipi mtaji. Hata angekupa mtaji, ndugu yangu, unaamka saa 4 ili iweje? Unadhani utakuwa? Hapana. Kwa hiyo kwanza tuangalie madhaifu ndani yetu kabla hatujatafuta mtu wa kumwangushia banda bovu. Kuna mahali ulipita ukavurugika, ukaumia. Kila mtu anaumia, lakini uliyachukulia vipi maumivu? Ndani ya nafsi zetu kuna kuyaangalia maumivu na kusema da, nimepigwa, lakini haijalishi, nitatoka mbele. Halafu kuna namna ya kujiangalia, tunasema mimi yani maisha yangu magumu sana, mimi nimeumbiwa dhambi, yani tabu zote duniani za kwangu. Alafu unakaa unamwangalia Mungu, unamuuliza Mungu, kwa nini mimi kila siku? Umenielewa? Umeshakubali kusimama kwenye nafasi ya kuwa victim, wewe ni wa kuonewa. Na ukishajenga nafsi hiyo, mpenzi wangu, trust me, hata ukipigwa busu, unajua utasemaje? Kwanza busu lenyewe anajifanya fanya tu, kwa sababu ndani ya nafsi yako hakuna kuridhika. Kwa hiyo wakati tukiwa tunaangalia mahusiano na kuomba, kwanza jitazame wewe. Unacholalamika hupati, wewe unaweza kukitoa? Kwa sababu naomba nishare na wenzangu wanawake vizuri sana. Tunasema hivi, mtu aliye imara huwa anapambana na matatizo, huwa anatafuta solution ya tatizo lililopo. Naomba nikwambie, ukishajiona una lalamiko hilo tu kila siku, whether kwenye biashara, kwenye malezi ya watoto, kwenye mapenzi, gundua kabisa wewe ndio mwenye matatizo.
Umeshindwa kuliangalia kutoka engo ambayo itajenga. Kwa hiyo unatafuta majeshi ya kukusaidia kujustify ule upumbavu ambao uko ndani ya roho zetu. Sawa. Kwa hiyo natamani sana wakati ukiwa unalalamika, jiulize, hili ninalolilalamikia lina solution? Kama hauna solution, mama, shut up. Wote tumevaa tumependeza, wengi tumekwenda tumefanya makeup kwa sababu ziko hapo nje. Wengine tumevaa na viatu, mi siwezi kuvaa viatu virefu, wengine amevaa 6 inches akicheza na mimi natamani, sawa. Halafu anaamini kabisa kwamba pale amejipenda, amefika mwisho. Darling, I'm so sorry, haujajipenda. Umevaa umependeza, lakini sasa hivi mpaka ikifika usiku umekunywa Coca-Cola 4. Is that eating healthy? Unajipenda wewe? No. Tumekaa tumependeza, ndani nimebeba visirani vya watu 10. Ndani ya moyo wangu sijui jinsi ya kusamehe, sijui jinsi ya kusamehe aliyenikosea, na wala sijui jinsi ya kujisamehe mimi. Najipenda kweli? Mimi ni kisirani, tena kivuruge, kwa sababu nimebeba vurugu nyingi sana ndani yangu. Nitaweza kuona matamu ya nje kweli? Kwa sababu psychologically tunasema kama ndani yako kuko shwari, hata ukipita kwenye dhoruba utakuwa shwari. Kama ndani yako kuna joto, hata ukikaa kwenye kiyoyozi utasikia joto tu. Kama ndani yako kuna tope au ndani yako kuna vita binafsi, nje utajishtukia huko Somalia. Tuko hapa mahali pazuri, lakini kila kinachotokea unaona kama unaadhibiwa. Simply hujipendi. Nini na unaongelea nini ninaposema tujipende? Ni hivi, jitazame, ongea na yule tuliyefanya naye selfie, alafu umuulize, hivi jamaa yangu sisi tunakwama wapi? Usiulize tunakwamishwa wapi. Tunakwama wapi? Manake ni wewe, nafsi yako na yule unayemuona kwenye selfie. Sawa. Halafu mkubali basi yale madhaifu yenu, kwa sababu hatujipendi, hatusemi na nafsi zetu. Mabaya yetu tunayaogopa, yani tumeyajengea boksi la safe ambalo hakuna mtu anapita huko. Hata mimi mwenyewe naogopa kuangalia.